Okay, kwenye line ya simu tuko na Msizwa, mzee baba kutokea SA South Africa. Mtu mwenye mahela yake Msizwa. Inakuwaje mzee baba?
Poa poa Mchaga OG, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko freshi.
Bwana, nakumbuka mara ya mwisho tulifanya interview bado ulikuwa uko South Africa, lakini ni muda mrefu umepita tangu mwaka jana mpaka leo uko South Africa mzee wangu. Biashara huku Dar es Salaam vipi? Zinaendaje na huko South Africa?
Biashara Dar es Salaam zinaenda freshi pia na mambo mengine yanakwenda poa kabisa.
Okay. Bwana, kuna vitu vingi sana Msizwa ambavyo vinaendelea. Mimi sitaki kukwepa kwepa mambo mengi sana. Moja kwa moja tuende kwenye point. Tuzungumzie kitu ambacho kimetufanya tukutafute Msizwa. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, vitu vingi sana vinazungumza mzee wangu. Na mimi leo nataka Msizwa kwangu mimi iwe interview ya mwisho, kwa maana ya kwamba wewe kuadmit na kuweka ukweli wote mbele ya jamii na kutaka kujua kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na dada yake Simba, kwa maana ya kwamba Esma Platnumz, Esma Dangote, mkeo ambaye ulimoa kwa ndoa kubwa ukampiga BMW X6 na vitu kama hivyo. Lakini leo hii tunaona mambo yako sawa huko South Africa, mkeo yuko Tanzania, lakini pia kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho pia mke wako mwenyewe aliadmit na dalili tuliziona mwanzo. Kwanza tuanzie hapa Msizwa. Kuna kipindi ulikuwa unaposti mshumaa alafu unaandika binadamu hawana huruma. Hii ilikuwa inamaanisha nini?
Kiukweli siku zote ukweli wa Mungu unasimama pale pale, na jamii kama jamii ambayo tunaishi nayo Tanzania, wazazi wetu, jamii ambayo wanajitambua, hakuna kitu kibaya sana kwenye maisha kama mtu kumdhulumu nafsi yake. Mshumaa ulikuwa na maana, lakini watu hakunielewa. Kiukweli Mungu kaonesha ufunuo wake, yaani kaonesha ufunuo wake dhahiri, mtu kathibitisha kitu gani ambacho yeye kakifanya, sio kitu kizuri kibinadamu na wala akipendelee kwa Mungu. Huwezi wewe ukafanya mtu mzazi au binadamu unajua ukafanya kitu cha kikatili kama hicho, alafu uko kwenye jamii unathibitishia kwamba wewe umefanya hicho kitu, unajua kitu kizuri pia. Alafu pia hata serikali yetu inakataza hivyo vitu kuvifanya kwenye jamii, sio kitu kizuri. Lakini mtu anaweza akasimama mbele ya kadamnasi anajisifia, mimi nimefanya kitu fulani. Sasa anaijengea vipi jamii? Na yeye anakuwa kama kioo cha jamii, anathibitishia vipi jamii kwamba yeye kafanya hicho kitu cha kikatili kama hicho?
Okay.
Kiukweli mimi nilikuwa namuomba kila siku ya Mungu kwamba ninachokisema hichi kitakuwa ukweli wake utakuja kujulikanika. Ni kweli Mungu kaja akafunua ufunuo wake kwamba ni kweli kimethibitisha kwamba mtu kitu kimefanyika. Ni hivyo ndugu yangu.
Okay. Sawa. Yeye ameadmit na kuweka wazi kwamba amefanya hicho kitendo ambacho amekisema. Mimi natamani kufahamu sababu hasa ni nini, kwa sababu tusiangalie tu kwa upande pia wa Esma Platnumz kwamba ameamua kufanya kitu kama kile. Huenda kuna sababu ambayo imemsukuma kufanya kitu kama kile ambacho amekifanya, though alichokifanya hakiko sawa. Sababu ni nini Msizwa?
Ikiwa sababu vipi mtu huwezi ukafanya kitu kama kile cha katikati, iwe sababu vipi ambayo mimi nimekufanyia au mtu binadamu kafanya. Huwezi sababu yangu nimekufanyia mimi ukaenda kuenda kufanya sababu ambayo hapo nafsi yako ilizike kwa kukifanya kile ambacho umekifanya. Sio kitu kizuri hata kwa jamii. Hakuna mtu ambaye anaweza akamsifia au akapenda kitendo ambacho kakifanya kibinadamu. Sio kitendo kizuri, na sisi tunakemea hicho kitendo ambacho yeye alichokifanya, hatukipendi. Hakuna jamii inayopenda mtu anafanya kitendo kama hicho, mtu akanachekelea. Na mtu ambaye anaweza kuchekelea basi huwa ana upungufu wa akili kama aliyokuwa nao yeye, kwa sababu atakuwa na upungufu wa akili, hayuko sawa sawa, ndio kafanya vile. Mtu hata sisi wazazi wetu tumezaliwa, wazazi wetu ambao sisi tuko nao wamegombana na tuseme kama mimi familia yangu au mama yangu agombana na baba yangu, lakini mmoja afanye kitendo hicho yuko duniani. Au mtu mwingine kafanya kitendo kama kafanywa kitendo na mpenzi wake, mtu hajafanya kitendo kama kile, kwa sababu vitu ambavyo haviingiliani, vitu tofauti. Hata kama mgombana mwenzako kufanya kitu kama kile sio kizuri kwa jamii.
Okay.
Na kitendo na serikali inapiga marufuku hichi kitendo. Kama serikali kweli ya Tanzania ipo, basi chukua hatua zake.
Okay. Msizwa, wakati anafanya hili jambo alikushirikisha au alikupa sababu za yeye kufanya hichi kitu alichokifanya?
Hakunishirikisha na alifanya kwa matakwa yake, lakini mimi nilipata habari before ya kufanya hata hicho kitu, kwamba hicho kitu atakifanya.
Okay.
Alizamiria kwa marafiki zake wa karibu ambao anaona yeye ndo marafiki zake ambao yeye anawapa.
Ulizipata wapi hizo habari? Sawa. Kuna hatua zozote ambazo umezichukua za kisheria ama pia kuzungumza naye na kumwelezea kwamba alichokifanya hukupenda na sio sawa?
Ya mimi bwana, hatua za Sheria yenyewe, watu ambao wanajua sheria na serikali wamesikia, hao ndio watafuata hatua hiyo ambayo yeye inatakiwa wafate. Mimi hapa nachokisema kwamba mimi namwachia Mwenyezi Mungu, lakini kitakuja kutokea kitu ambacho yeye mwenyewe hatoamini na hatobelieve katika maisha yake kwamba nimefanya hichi kwamba nilichokifanya hukumu yake ndio hii. Mimi namwachia Mwenyezi Mungu.
Okay. Sasa wewe na Esma bado mnaendelea kama mke na mume, bado ni mkeo ama ndo basi kila mtu ana maisha yake?
Siwezi kuishi na mtu ambaye ni mkatili, ambaye anaweza akatoa uhai wa binadamu mwenzake afu bado naishi naye. Kiukweli yako mengi sana ya kuzungumza, lakini siwezi kuzungumza mimi kama mwanaume nimefungwa, sio nasema sijui au nimeenda sunna. Kuna vitu vingi kama mwanaume siwezi kuzungumza, lakini kiukweli kitendo cha kifanya sio kizuri na watu wanatakiwa wakipige laana sana kitendo cha kifanya yule mwanamke cha ukatili na sio kitendo kizuri, na akathibitisha mpaka kwenye mitandao kazungumza hicho ni kitu ni cha kweli, kakifanya kweli.
Okay, ndugu wa karibu wa Esma wao walikuwa wanasemaje? Labda umejaribu kuzungumza nao, kwa mfano kama mama Dangote na watu wengine, ndugu wa karibu, kaka, kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz, kuweza labda kusuluhisha na kujua tatizo liko wapi na kumaliza matatizo.
Kiukweli kama familia ambayo inajitambua au na akili ilikuwa na uwezo kumkataza mtu asifanye kitu kama hicho, au kitendo cha kifanya anatakiwa wao wakae chini mtoto azungumze nao, lakini wamekaa kimya kwamba wao wenyewe pia labda wanafurahia hichi kitu kilichotokea, kwa sababu hata mimi mwenyewe kama mwanangu au mtoto wangu anataka kufanya kitu kama hiki hapo, mimi ningekaa naye chini nizungumza naye au ningemkataza, lakini sasa sijui labda wanamuogopa kumwambia au wao wenyewe wanachukulia vipi, la mimi hata I don't know.
Okay, na wewe hukuwashirikisha au kuwagusia hicho kitu?
Wanakitambua na wanafahamu.
Okay. Siku ya harusi yako wewe na Esma Platnumz ulimzawadia gari aina ya BMW X6. Lakini ile gari bwana, ndugu zangu hawaioni. Watanzania hawaioni dada yetu akibol nayo. So far what's going on? Ni kwamba amekurudishia ile gari ama wewe umeichukua?
Ile gari ipo na ile gari naiuza, nimeshaiweka kwenye posti yangu, ipo hapo Tanzania naiuza, na gari nyingine Range Rover mpya ambayo ipo pia Tanzania na nauza. Hizo ni ndio biashara zangu ambazo hata huku mimi nafanya sana za kuuza magari, kununua na kuuza gari. Kuto kumpa kutokana, unajua kwenye maisha au mtu unamsoma mtu kutokana na nyakati zilizokuwepo. Mimi nadhani yeye alikuja kwangu kimaslahi, alafu kuna maslahi hajayapata, ndio maana kuna vitu vingi sana havijatokea. Kuna vitu vingi sana ndugu yangu sitaki kuzungumza, lakini kiukweli yule mtu labda alikuja kwangu kimaslahi.
Okay.
Alafu mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu kanifunua kwamba kanionyesha kwamba huyu mtu kaja kimaslahi. Ndio maana kuna vitu vingi kavifanya, siwezi kuzungumza mimi mwanaume, vingi kavifanya kimaslahi, hajawahi kuvipata, lakini kwangu alivipata na vingine amevipora kuvichukua.
Okay. Kavipora.
Kavipora, kaondoka navyo, kasepa navyo.
Bwana, hili ni zito sana hili. Kuna posti moja ambayo shabiki tu alicomment kwa Esma Platnumz. Shabiki alicomment hivi, Esma Platnumz ndoa imekushinda, sasa hivi upo upo. Kitu kama hicho, kwamba alimwambia kwamba ndoa imekushinda na vitu kama hivyo, lakini Esma Platnumz alichojibu ni kwamba yeye anashukuru kutoka kwenye mahusiano ya ndoa kwa sababu ni kama amegundua kitu fulani hivi. Mwisho wa siku ingemsababishia kwenda jela, kuozea jela na vitu kama hivyo. Inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea katikati hapa. Ni nini ambacho kinaendelea Msizwa? Kutokana na kauli ambayo amesema Esma kwamba kama machale amemcheza hivi, mwisho wa siku angeenda kuozea jela. What's going on Msizwa?
Waswahili wanasema Waswahili kuna msemo unasema baniani mbaya kiatu chake dawa.
Ndio.
Sasa mtu anakuambia yeye atakwenda kuozea sijui si kitu gani, si kitu gani. Hivyo vitu ambavyo yeye anavyozungumza have make sense. Anatakiwa aambie jamii yeye kwa nini ndoa yake imemshindwa.
Okay. Wewe unatamani kurudiana na Esma Platnumz? Au ikitokea labda
Mzee, hata bure. Hata bure, hata bure.
Hata bure nini?
Hata bure sitaki.
Hata bure utaki?
Hata bure.
Bwana, sasa inabidi tumpe talaka au?
Talaka mwenyewe. Kashajipa talaka mwenyewe, mna maisha pale mzee. Tunataka watu wenye akili na maisha, ndio watu tuko na mahusiano. Mke wangu mimi wa huko South Africa na miaka naye 10, mke wangu wa Bongo wa kwanza na miaka naye 6. Watu ambao wanafocus kwenye maisha, wanafikiria maisha, wafikiri maisha ya mitandaoni wala Kushow off au kuonesha watu wao kina nani. Mtu unakaa kichwa chako kinakaa unavimba kwa ustaarabu wa kaka yako, utakuonesha watu ujeuri au unataka yani wewe umvimbie mwanaume. Mimi mwanaume nimeoa sijaolewa. Atawapelekesha hao walikuwa na wao waliwaoa. Mimi nimeoa sijaolewa.
Bwana, wewe umeoa hujaolewa, kwa maana ya kwamba Esma alikuwa anakupelekesha kwenye mahusiano yako, anataka kuchukua nafasi yako yani kama kidume.
Hawezi, na akashindwa na atapata tabu sana, ataendelea kupata tabu kwa sababu alitegemea anaweza akafanya vile anavyowafanyia wengine. Mimi never, na haiwezekaniki. Tabaki kwa mwanaume. Mimi nimeoa mzee, sijaolewa.
Msizwa umeoa haujaolewa.
Sijaolewa.
Bwana.
Ni bwana, nimefanya harusi kubwa sana, mmeona nimesendi la kibao na mtu anakuambia mimi hela sina, kati vitu vimeonekanika jamani, kwa ni harusi mtu. Nimefanya sherehe, nimegharamia kila kitu.
Anakuambia wewe hela una. Bwana. Sasa una nini cha kumwambia Esma Platnumz?
Na 13 South Africa na tena za thamani. Na Msizwa Lounge, na Msizwa Online TV nakuja, na Msizwa nyingine nakuja, Msizwa Lounge nyingine.
Una? Huku kuda.
Una labda mimi hela sina. Dar es Salaam is coming soon.
Bwana, hatari sana. Una nini sasa cha kumwambia Esma Platnumz?
Ajipange, atafute kwenda kumpelekesha, aendelee naye, kumpelekesha, aendelee naye.